Hii inatuhusu sana wadada ama kina mama ama wanawake, na yani kumekuwa kuna huo utaratibu kwenye hizi shughuli mbalimbali. Utakuta mtu anafanya birthday, anafanya sijui baby shower, sijui bridal shower, kitchen party, maharusi, kuna ile kutunzana, yani kupeana zawadi.
Yeah.
Sasa siku hizi Rahul imekuwa yani imeenda extra mile. Unajua siku zote ama zamani labda mtu ulikuwa unapeleka zawadi basi imeisha. Mtu akija siku nyingine kwenye shughuli yako anaweza akaleta zawadi ama asilete, inategemea labda mmeshibanaje wenyewe ama vyovyote inavyokuwa.
Yeah.
Siku hizi bana, ukienda ukitunzwa Rahul, ujue kurudisha.
Deni hilo.
Yaani ukitunzwa umepewa 50,000, wewe unalipa pengine mara mbili yake, utalipa laki kwenye shughuli ya mwenzako.
Kwenye shughuli ya mwenzangu.
Yule aliyokuletea 50,000 wewe utamrudishia mara mbili, ama utaongeza kile kiasi ambacho amekutunza.
Na ndio maana Kim
Kama akakuletea sijui friji, wewe
hii Kim naanza kuelewa. Ndio maana siku hizi wanawake wengi sana mtaani wa Bantu wanatafuta sherehe za lazima.
yeah.
Unaona kwamba familia yenu hata haina sherehe, lakini wanaisaka tu sherehe, yani mpaka mtu birthday sherehe, huyu sijui boss kamfokea tu anataka andae sherehe nyumbani.
Mtoto sijui kafikisha, ona kuna ile mtoto kafikisha 40 lakini si anatolewa labda kivyovyote labda ehe, lakini mama ataweka sherehe usiku, ataalika mashoga zake, sijui kuna kitu gani, birthday ya mtoto, mtoto atafanywa birthday yake ile, watoto watacheza cheza usiku, mama ana kisherehe chake na mashoga zake.
Haiwezi kuwa sawa. Kumbe ni sababu ya hizi fedha. Yoyote. Kumbe ni fedha zirudi. Kumbe ni matunzo haya ambayo ameyatoa yanamuuma, ataka arejee.
Yaani sherehe zimekuwa nyingi. Sasa huko kutunzana huko kumekuwa ndo hivyo, yani deni. Wewe unamtunza mwenzako, lakini at the end of the day wewe uliotunzwa tegemea kulipa kile ambacho umekichukua.
Ama urejezwe kile ambacho ulikichukua.
Sasa story ambayo ina trend huko mtandaoni ni mdada mmoja huyu ambaye yeye amefanya sherehe, lakini yale matarajio ambayo kama alitarajia hakuyapata, kwamba alizoea kuwatunza wenzake, lakini sasa yeye wale waliowatunza hawakurudisha kitu chake.
Oh. Naweza hata kumuona maskini, yani uso wake umesawijika kwa sababu labda ya matarajio ambayo alikuwa nayo.
Hii ni Tanzania,
Hii ni bongo.
Dar es Salaam.
Hapa hapa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.